Kutoka hapa jijini Arusha katika kijiji cha Mkono, na hapa tuko nyumbani kwa marehemu mtumishi wa Mungu Mchungaji Rehema Kitindi ambaye alitwaliwa mbele za haki siku ya tarehe 27 mwezi huu wa pili mwaka 2025. Marehemu Mchungaji Rehema ni mke wa Mchungaji Joseph Laizer ambaye ni katibu mteule katika jimbo la Arusha Kati, jimbo linalosimamiwa na Askofu David Moleli. Na tumefika hapa nyumbani kwake kuweza kujua utaratibu upoje, na basi tutazungumza na msemaji wa familia, atatuambia utaratibu upoje kuelekea kwenda kumpumzisha mama yetu. Mama ni mama ambaye alikuwa ni mwajibikaji, ambaye ametajwa kama mama ambaye atakumbukwa na mengi katika huduma na nafasi yake aliyokuwa akitumika enzi za uhai wake. Na sisi tumefika hapa tupate kujua haswa ratiba ipoje, pengine kwa wewe ambaye unatamani kufika hapa nyumbani kwa marehemu, ukafika kuja kuwapa pole familia, mume pamoja na watoto, lakini wanafamilia ambao wamefikwa na msiba jimbo la Arusha Kati pamoja na wote ambao wamefikwa na msiba huu.
Shujaa jamani, shujaa wangu, shujaa wangu, dada yangu mimi. Nimemaliza kazi dadangu. Dadangu wewe, dadangu umemaliza kazi. Jamani! Kaka Stefan, kakangu wewe.
Kwani munomba, kwani munomba kala,
Dada, dadangu, dadangu.
kwani munomba ingira manomba ingira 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 manomba ingira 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 kalanze papa papa kalanze papa
Jamani. Dadangu wewe.
linda
Dadangu. Umeruhusu wewe. Umeruhusu Mungu.
elekeo.
Umeruhusu dada. Kaka.
Jipe moyo, jipe moyo,
Kaka. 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 Kaka wewe. Dada tumeongea juzi. Ambia mdogo wangu njoo basi.
Kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, tusilaumu, tusijaji, tusijaji
Ambia mdogo wangu njoo uone kwangu. Kaka dada. Dadangu. Dadangu mimi. Yesu.
Shemeji, shemeji, nisikilize.
Nimeshakuona
Ushaniona?
Nimeshakuona.
Nisikilize basi, nisikilize,
Haya. Haya shemeji. Shemeji haya.
nisikilize, nisikilize basi shemeji. Ngoja niwaelekeze kina shangazi.
Haya shemeji.
Nisikilize.
Haya shemeji.
Bwana Yesu,
Mungu wa neema, mfariji wa pekee, wewe ndiye Mungu. Hakuna anayeweza kukuwekea kikao wala kukuuliza swali pindi mambo mazito yanapotufika. Yanauma, hakuna kipimo chake katika maisha ya uhalisia wa binadamu. Lakini Mungu, neno lako linasema tukushukuru kwa kila jambo. Nami mtumwa wako ni ngumu kupokea, lakini kwa neema yako nimepokea. Nitie nguvu na mashemeji zangu wote, wadogo kwa wakubwa, na watoto wangu kwa ujumla wetu. Tupe neema katika kipindi kigumu na kipindi kisichokuwa na mfano wake, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Leta faraja ya pekee kwa kila familia ambaye ndugu yetu, mama yetu, kipenzi changu cha pekee, Bwana ametutangulia kuja kwako. Tupe faraja. Namwombea shemeji yangu huyu na wengine wote wanaoingia na waliopo. Neema yako Kristo ikawe juu yao. Sasa leta utulivu na roho ya matumaini ikamkalie katika jina kubwa la Yesu, mwana wa Mungu, mshindi wetu. Nimeomba na kushukuru. Amen. Shemeji, pole na safari. Sasa si unajua ametutangulia. Wewe si unahubiriji Injili? Sasa usiishiwe nguvu. Sawa eh? Mungu akutie nguvu. Haya. Asante sana.
Na huku juu unapokata kwenye huku juu kidogo ni ng'ambo wa ng'ambo. Yaani wa ng'ambo ya barabara hii ya pista. Sisi tunakuja tunakata kule sasa ng'ambo hiyo ng'ambo. Hapo hapo tulipokata ukinyooka na hiyo barabara hiyo, kama unakuja chini unapanda hivi unafika hapa ng'ambo. Kwa hiyo ni.